Vile nataka kumpisha ndo akaniwekea panga shingoni, akasema anataka nimpe simu, then nikampa, lakini nilivyompa kwa pembeni kidogo kuna shamba, akanisukuma kule. Vile alivyonisukuma kule akawa anataka kunibaka, mimi nikawa mbishi, ndo akakuwa mbishi vile ndo akawa ananikata na panga vile kujitetea, nikaweka kidole akanikata hivyo.
Yake ndo tukakutana nao hao vijana ambao mmoja wao alikuwa amevaa koti ni pullover, alikuwa amevaa pullover jeupe na ndo ambaye yani alipofika moja kwa moja akafanya kama anapiga panga, na hii intention yake alikuwa anataka apige kichwani. Hasa mimi ile kusogea pembeni kwamba kama kuikwepa ndo ikawa imechana eneo la sikio.
Kikawaida kwa waizi wanaangalia condition. It means wanajua kabisa muda ambao tumepata bomu watu tayari wana kiasi chochote. Asubuhi nilivyoamka nikakuta hivyo hicho kiasi changu kikiwa kimeibiwa kiasi cha shilingi 80,000.
Afu wafanye pia operations za mara kwa mara hivyo, maana kwa sababu kwa muda mwingi unakuta matukio yanayotokea, kwa mfano yale yaliyotokea nyuma hapo yametokea mapema saa 2, saa 3 hivyo. Kwa akisema kwa mfano kama sasa hivi wanalinda saa 4 hivyo, sijui operations zinaanza saa 4 wanakamata watu, sidhani kama iko kitu kinasaidia, kwa sababu hiyo saa 4 mtu anajua kabisa saa 4 kutakuwa na operation, kwa hiyo atafanya matukio mapema. Kwa hiyo yani wafanye operations za mara kwa mara, afu pia wawe washirikiane na wanafunzi.
Jeshi la usalama kwa kweli linajitahidi. Hata majuzi tu hapo walikuwepo na walimwaga kweli askari, walikuwa wanazunguka kila sehemu. Wajitahidi, ila sasa wao wasiweke kwamba ile sijui saa 4 saa 3 ndo wanaanza. Hao wanaoanza kwa kuleta kwa hayo kuanzisha hayo matukio waanza saa 1 saa 2. Kwa hiyo wanajua kabisa kwenye saa 3 saa 4 na nili polisi watakuwepo. Kwa hiyo wao wanaanza ile mapema.
Kufika Nyamazobe kuna njia shortcut hapa seminari, lakini inakubidi uzungukie kule ili kukwepa ilo pori kwa ajili ya usalama wako. Ama nipeleke Nyegezi stendi. Stendi ni karibu ni hapo, ila inakubidi kuzungukia chuo Nyegezi kona ndo uje stendi. Umeona huo umbali?
Wengine si wazawa, kama mfano mimi pia sio mzawa hapa. Kwa hiyo tunachukua na details wote kwamba unakuwa na majina, namba ya NIDA, mahali ulipotoka, namba ya wazazi au mlezi zinaopatikana, ili tusaidie kwa information, maana kama mmoja leo tutoroka hapa ametukimbia na wizi.
Kumekuwa na wimbi la vijana wanaoibuka ambao wengine ni wabakaji, wengine ni vibaka, wengine basi hatujui kwa namna yote ile, ambao wanatumia vifaa hatarishi, wengine wanatumia visu, wengine wanatumia magongo. Basi huko njiani wanawabaka wasichana. Tumefanya vikao kama zaidi ya mara mbili mara tatu hivi na RPC, lakini OCD wa eneo hili, OCS amekuja pia, tumefanya OCS tumefanya vikao naye pamoja na polisi wengine wa kuweza kuwafundisha vijana usalama.
Kufuatia misako ambayo iliendelea katika kudhibiti uhalifu katika eneo hilo la Luchelele, Malimbe na viunga vyote vya maeneo ya Mtakatifu Agustini Sauti, jeshi la polisi tulifanya misako na kuweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 69. Watuhumiwa hawa ni pamoja na wanawake wanne ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Watuhumiwa hao wamekamatwa kufuatia operesheni maalum iliyofanyika kwa muda wa siku 2 katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Na misako hiyo katika kudhibiti uhalifu katika hilo eneo inaendelea, lakini inaendelea pia katika maeneo mengine. Lakini pia katika taarifa hizo ambazo kwa tunakusanya, kwa sababu jeshi la polisi tunapofanya misako tunaongozwa na taarifa za kiintelijensia, lakini pia tunaongozwa na taarifa tulizozipata kutoka kwa raia wema kwamba watu gani wanaojihusisha na matukio ya kihalifu, basi tunaweka mipango ya kioperation kwa ajili ya kwenda kuwakamata. Sasa tulipata taarifa pia kwamba kuna wahalifu wanapanga kufanya vitendo vya kihalifu maeneo hayo ya Malimbe na hivyo kuleta usumbufu kwa wanafunzi. Wangefanya ile tukio wangeweza kuleta usumbufu kwa wanafunzi, lakini na wakazi wengine wa maeneo hayo. Baada ya kupokea taarifa hizo, kwa sababu tayari tushajipanga kwenye mambo ya operation, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya jioni, Tuliweza kufanya kazi hiyo na kuweza kukamata hao wanafunzi 69 kama watuhumiwa 69 kama ambavyo nimesema, wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Watuhumiwa waliokamatwa baadhi yao ni wanafunzi wa chuo hicho cha SAUT ambao wamekamatwa kwa makosa ya kupatikana na mali zinazodhaniwa kuwa ni za wizi. Baadhi ya wanafunzi wamekamatwa kwa tuhuma za matumizi ya madawa kulevya. Wengine wamekamatwa katika viunga vya chuo hicho wakiwa wanacheza kamari usiku wa manane, na wengine wamekamatwa. Kuna watu wengine ambao tumewakamata kwa tuhuma za kufanya vitendo vya kujiuza kwenye mabaa nyakati za usiku. Sasa hao kuna ni wananchi wa maeneo hayo, lakini wengine wanakuja kwa sababu eneo hili lina mkusanyiko mkubwa wa watu. Katika operesheni hiyo tumeweza kukamata pia vitu vinavyodhaniwa kuwa ni vya wizi. Vitu hivyo ni pamoja na televisheni janja, yani smart television moja, pikipiki nne zenye namba za usajili MS 560 EDA aina ya King Lion, MS 754 ERP, hii ni aina ya King Lion pia, MC 77 DQH aina ya King Lion na MC 420 DYE aina ya TVS. Zote zina rangi nyeusi, zimekamatwa kwenye operation. Pikipiki hizi zimeshikiliwa kwa sababu ni pikipiki ambazo zimekuwa zikitumiwa na baadhi ya wahalifu kufanya vitendo vya uhalifu na kuweza kutokomea haraka pasipo kukamatwa na askari wetu au wananchi wengine ambao wamekuwa katika hatua mbalimbali za kuwafuatilia.